Mimi naitwa LATY. Karibu Jumatano nyingine WCW kutokea Jambo FM, ambapo leo tunamvesha taji mwanadada Anjella kutokea Konde Gang Music Worldwide. Oh, I'm sorry, kutokea X Konde Gang Music Worldwide. Na pia let me say happy belated birthday to her, lakini at the same time let me say happy birthday to Kini kutokea hapa Jambo FM. Ukionaga zile WCW, MCM, nani ana edit, nani anaweka kama unyama, jua ni mshikaji huyu hapa anaitwa Kini kutokea Jambo FM. Yes sir. Lakini namba nikujuze tu kwamba unaitazama na kuisikiliza Jambo FM popote kupitia www.jambofm.co.tz, lakini unaweza kufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter ama X, na vile vile Threads, TikTok kama Jambo FM. Na huu ni mwezi wa 10, lakini ni wiki ya huduma kwa wateja fresh kutokea hapa Shy Town, si nyingine bali ni Jambo FM. Anaitwa Anjella, ila jina lake kamili ni Angelina George Simon. Amezaliwa Oktoba 3 mwaka 2000. Hawa ndio ile generation ya mwaka 2000. Wakikwambia nimeumizwa alafu mwaka 2000 mwangalie. So Anjella ni mtoto wa mwisho kwenye familia ya watoto watatu. Asili yake ni hapa mkoani Tabora. Yes, ni kilomita chache tu kutokea hapa Shinyanga kwenda Tabora, lakini ni mtoto ambaye aliyeishi sana Tanga baada ya wazazi wake kushifti kutokea Tabora na kuhamia Tanga kwa muda, kisha baadaye wazazi wake kuhamia jijini Dar es Salaam maeneo ya Kimara Bonyokwa. Anjella amehitimu elimu yake ya msingi mwaka 2013 na akaendelea na elimu ya sekondari na ambako akamaliza elimu yake ya sekondari mwaka 2017. Amemaliza elimu yake ya sekondari katika shule ya sekondari Kingogo inayopatikana jijini Dar es Salaam. Ni wazi kwamba Anjella amezaliwa kwenye familia ambayo ina love ya kutosha na mziki. Ndiwo mama yake mzazi pamoja na baba yake walikuwa wakiimba kwaya kanisani, na hii ikampelekea mwanadada huyu kulelewa kwenye mazingira ya dini lakini pia yenye love ya kutosha na muziki, na ndipo hapo Anjella alipoanza kuimba kwaya akiwa mdogo. Anjella alianza kuimba rasmi. Unajua zile unajitafuta unaimba ABC ukiwa mdogo, lakini alipofika darasa la 4 Anjella design kama akaanza kutilia mkazo hivi swala la muziki na akawa anaimba. Na alipomaliza tu kidato chake cha 4, na maanisha 2017, akaanza kuzunguka kwenye studio mbalimbali kutafuta nafasi ya kurekodi nyimbo zake. Akiwa kwenye harakati zake, siku moja bwana akakutana na bonge la tangazo kuhusiana na kumtafuta mtu ambaye ana kipaji cha kuimba kupitia television ya taifa TBC. Then Anjella akashiriki kwenye mashindano hayo. Yes, then Anjella akashiriki kwenye mashindano hayo na akampelekea baadaye kushika nafasi ya 4. Na hapo akatengeneza connection na watu mbalimbali kwenye sekta ya burudani nchini Tanzania. Lakini baada ya mashindano hayo kuisha, Anjella akarudi tena mtaani na kuanza rasmi kuwa urekodi upya. Akawa anafanya cover za ngoma za wasanii mbalimbali wakubwa kutokea hapa Tanzania na nje ya Tanzania, na kuna kipindi limlazimu awe anaimba hadi sokoni na sehemu zenye watu wengi ili kuweza kupata fedha kwa ajili ya kulipia huduma mbalimbali studio ama kulipia nauli kwa ajili ya kuhudhuria studio. Yeza. So katika kuimba kwake cover nini na nini na nini, siku moja bwana mtu mzima Harmonize akatumiwa video ya Anjella akiimba. I hope itakuwa ni ile ngoma yake ya Never Give Up, kwa sababu kipindi hicho ilitoka na wadada wengi sana ama watu wengi sana walifanya cover ya ngoma Never Give Up. So baada ya Harmonize kupata hiyo DM ya watu kuhusiana na Anjella, so Harmonize akaiposti kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ambao una followers ama wafuasi zaidi ya milioni 5. Wote wakatazama kipaji cha Anjella. Then Anjella akaifahamu account rasmi ya Harmonize, na maanisha Harmonize akaijua account ya Anjella, then akamDM na kuomba aonane naye. Baada ya kuonana naye, the story ending there. So Anjella akawa miongoni mwa wasanii ambaye alisainiwa record label ya Konde Music Worldwide. Baada ya kuwa kwenye record label hiyo, Anjella ametoa ngoma kadhaa chini ya record label ya mtu mzima Harmonize, na kwenye label hiyo palikuwa na mwanadada Anjella ambaye ndo alikuwa ni first lady, lakini palikuwa na mtu mzima Ibra ambaye still bado yuko hapo, palikuwa na Country Boy, palikuwa na Kili pamoja na Chid ambao wote wameondoka. Yes, namaanisha Kili na Chidi pamoja na Anjella, vile vile na Country Boy. Kiwa bado yuko kwenye record label hiyo bwana, alitoa ngoma kama kama akimshirikisha mtu mzima Harmonize kama nikimpata. Yes, lakini vile vile akatoa si size yao design fulani hivi kama ya ngoma ya mduara akimshirikisha IT kutokea kule visiwani Zanzibar. Akatoa Nobody Nobody Nobody. Yes, Nobody watu wengi wanaifahamu na Sina Bahati. At the end Before kuondoka Konde Gang akatoa Kioo akimshirikisha Harmonize. One of my favorite song kutoka kwa Anjella ni Nobody pamoja na Kioo. Na unaambiwa mafanikio yake ni kwamba Nobody iliweza kufikisha watazamaji milioni 1 ndani ya siku moja pekee. For Anjella this was the big thing, kwa sababu ukizingatia ni mgeni kwenye tasnia ya muziki, lakini vile vile pana ukinzani kipindi hicho ama time hiyo Zuchu ndo moto. Then Anjella naye akatambulishwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini vile vile ameweza kupata tuzo kutokea YouTube. Kama amefikisha subscriber kuanzia 100,000, YouTube huwa wanakupatia hivyo. So baada ya hapo mambo mengi yakaendelea, mambo ya hapa na pale, design kama Anjella akajitoa Konde Gang. Na miongoni mwa sababu zinazotajwa baada ya kuondoka Konde Gang ni kwamba alikuwa akiomba baadhi ya vitu hapati, lakini vile vile yale matibabu ambayo aliahidiwa for the first time anajiunga nao hakuyafanywa, yani hayakutekelezwa na mtu mzima Harmonize, ambaye alisema kwamba Anjella atampeleka nchini India kwa ajili ya kuweza kufanyiwa kurekebisha mguu wake mmoja ambao unamsumbua. Let's put that story behind and focus kwenye new Anjella ambaye sasa hivi ni kama solo artist na ameachia ngoma mpya kabisa ikiitwa Blessing. Ukiitazama Blessing you can see what was going on on Konde Gang, vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea pale Konde Gang. Design kama amejaribu kuelezea kupitia ngoma hiyo hapo ya Blessing. Lakini speaking of that, ni msanii ambaye anaongoza sasa hivi kuwa na show nyingi za chaka tu chaka, yani hapa cha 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 chaka tu chaka ziko nyingi sana kwa upande wa wasanii wa kike. Utasikia mara yuko Tabora, mara yuko Geita, yuko Kahama, yuko Shinyanga. Huyo hapo ni Anjella ambaye sasa hivi ana new bang in town inaitwa Blessing. Speaking of relationship, ulisikia sijui kama nilivyosikia mimi kwamba kipindi hicho ameshatoka Konde Gang, alikuwa na Dulla Makabila. Ndio huyo huyo Dulla Makabila, mwimbaji wa Singeli. Mimi naitwa LAWTY. Till next time, hii hapa ni WCW. Fuatilia Instagram, Facebook na Twitter kama Jambo FM, bila kusahau kule mjini Threads pamoja na TikTok.